Wakazi wa kijiji cha Sikaungu, kata ya Msanda Muungano, wilayani Sumbawanga, wameulalamikia uongozi wa gereza la kilimo la Mollo, wakiwatuhumu askari wake kuwatumia wafungwa kufyeka mazao yao waliolima kwenye eneo ambalo gereza hilo linadai ni lao, na wamekuwa wakizuia shughuli za raia kufanyika. Mazao yanayolalamikiwa kufyekwa ni mahindi, maharage na viazi, ambapo wananchi hao wanasema yamekuwa yakiwaingizia kipato na kumudu kuwasomesha watoto wao kutokana na mazao hayo. Sami Kisika amefuatilia mkasa huo.
Uchungu jamani, nisaidieni. Napeleka watoto wangu wapi mimi?
Eneo hili hapa unaliona sio kwamba ni majani ambayo yamepaliliwa kwa ajili ya kilimo, la hasha. Hii ni sehemu ya shamba ambalo wananchi wa kijiji cha Sikaungu wamelima. Kwa mfungwa wa gereza hilo wakiambatana na askari wa magereza wa eneo hilo wanadaiwa kufika katika eneo hilo la shamba ya kufyeka mazao ya wananchi.
Tukio ambalo ni tukio la kishetani niliita. Wamefanya kitu ambacho kama wangejua kabisa hii ardhi ni ya kwao, wangeacha wafuate sheria, lakini hii sio sheria, maana yake wametumia nguvu, lakini wametumia ubabe kwa sababu wanajua wao ni jeshi.
Ikiwemo mkuu wa gereza. Mkuu huyo aliliamuru genge akilitaka liendelee kufanya uharibifu kwenye bustani za wananchi.
Mwenyekiti wa kijiji cha Sikaungu Jame Kimwaya na diwani wa kata ya Msanda Muungano wa Chazi Kanuni wamesema kuwa kitendo cha askari magereza kukata mazao hayo sio cha kiungwana na kudai kuwa eneo hilo ni mali ya kijiji hicho, huku akiongeza kuwa hata ramani walionayo inaonyesha kuwa ni mali yao.
Eneo ni letu ndani ya kijiji, sisi tuna hati ya kijiji ambayo imesajiliwa mwezi wa 11 tarehe 23 mwaka 2003.
Wazazi wetu wanahangaika kulima, lakini nashangaa wamekuja wamekata mazao na tutafanyeje jamani?
Mkuu wa magereza mkoa wa Rukwa Beno Hunja anasema kuwa mazao yaliyofyekwa ni kutokana na ukaidi wa wananchi wa kijiji hicho kutozingatia mipaka ya maeneo ya magereza licha ya kukanywa mara kadhaa.
Mkuu wa gereza kama mkuu wa gereza kwa kulinda mipaka yake akaamua kuvuruga vuruga yale mahindi ingawa imeshaanza kuota na maharage. Ni kipande tu kidogo cha bonde. Sasa kwa kawaida wananchi wa kule ni wana tabia ya kulima ndani ya eneo la gereza kisirisiri, kwa sababu eneo ni kubwa kiasi kwamba mpaka mje mgundue kwamba kuna eneo huku watu wamepanda, mpaka mnakuja kusitukia pengine mahindi yameota au maharage yameota. Kwa hiyo sio kwamba hawa wananchi wameonewa, si kweli. Eneo lile liko wazi na mpaka kuna tuta linaonekana, wanavuka tuta.
Kutoka katika kijiji cha Sikaungu wilayani Sumbawanga ni Sami Kisika, Azam News.
Yamefyekwa mazao.
Yamefyekwa, lakini mimi naona busara ingetumika zaidi, wangewaacha wavune, alafu waambie jamani, msimu ujao msipande tena.
Wavune kwanza, wawape taarifa mapema.
Kungekuwa kidogo na busara ingetumika.
Kweli kabisa.